Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tujiunge na mwanahabari wetu Noel Nanjala kwa mseto wa taarifa.
Katika kaunti ya Nandi, wazazi waliofika kwenye shule mbalimbali kuwachukua wanao waliofanya mtihani wa KPSEA wamesema kuwa bado kuna mkanganyiko katika mtaala huo mpya wa CBC.
Hata saa hii nimekujia tu mtoto, lakini nimeona watu wanaenda na box. Sasa nashangaa mtoto anaenda form 1 ama wapi?
Kwingineko, serikali za kitaifa na za kaunti zimesisitizwa kuweka vituo vya umma vya utunzaji watoto ambavyo vitasaidia wanawake wenye vipato vya chini kuanza biashara, hivyo kuwezesha na kuboresha uchumi wao.
When a woman is able to leave the child at the child care center and they go trading, that means they have more time, which has been freed from their child care responsibilities. This more time enables them to engage in their businesses, to look at their businesses better.
Na kwenye masuala ya afya, mamia ya wakazi katika kaunti ndogo ya Ganda Malindi wanatazamia kunufaika na huduma ya kliniki iliyozinduliwa na viongozi wao.
Hii gari imetusaidia katika maisha yetu tupate afya njema. Tumeona kama ni kifaa muhimu ambacho kinatembea mpaka huko chini, huko ndani ndani vijijini, kiko tayari kutusaidia wagonjwa kufuatwa mpaka majumbani.
Hatimaye, naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule ametoa wito kwa jamii na washikadau kuweka juhudi katika uhifadhi wa misitu wa kaya na uhifadhi wa kitamaduni na mila.
Kaya ni miti yetu, utamaduni wetu. Kwa hivyo, kwa uchungu tuhakikishe ya kwamba mimea yetu tunaihifadhi.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.